Sasa kitu cha pili ni gani? Andika hii kitu, mtu wa Mungu. Unaletanga utisho kwa watesi na adui zako. Mkono wa Bwana unaletanga utisho. Nisikilize, nifuate vizuri ili usichanganyikiwe. Nilikwambia natamani kufundisha, si kuhubiri. Wakati mkono wa Bwana unafanya kazi kwa maisha yako, huwa unaleta kitu kinaitwa utisho kwa adui zako, watesi wako na adui zako. Nisikilize, vita vya kiroho viko aina tatu. Aina tatu. Aina moja ni ile ambayo utaingia katika maombi: Baba, hii kitu imenisumbua, naamuru kwa jina la Yesu itoke. Nyinyi waganga mmenisumbua miaka mingi, I command you by the power of the Holy Ghost, out of my way. Hiyo ni vita vya kwanza. Kama hiyo peke yake ndio unaelewa, ile siku utalala watakuvamia. Maandiko yanasema Ahithofeli akasema hivi, nitamvamia David wakati amechoka. Nifuate ili nisikupoteze, mtu wa Mungu. Wakati Mungu anataka kukusaidia, huwa anakupa vita aina tatu vya kiroho, lazima uelewe. Ya kwanza ni wewe unapigana. Mungu huwa anakuempower kufight spiritual battle, na ndio sababu David anatumia lugha kama hii. Ukiangalia Psalms 144 verse 1, anafundisha mikono yangu vita ili kupigana. Hiyo ni vita ambayo lazima upambane nayo, ni yako. Can I get that scripture, my brother? Psalms. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu aifundishaye nini? Tusome na wewe, tusome na wewe. 1 2 3 go. Ahimidiwe Bwana mwamba wangu. Church, 1 2 3 go.
Na ahimidiwe Bwana Mungu wangu anifundishaye mikono ya
Aha. Aifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kufanya nini?
vita, vidole vyangu kupigana.
Kupigana. Hii lazima Mungu akuempower, you deal with it. Hiyo inaitwa number one. Hiyo ni level ya juu ambayo kila mtu nyumba hii anaelewa. Rakabahanda, I overturn, I overthrow in the name of Jesus, I scatter. Walikuja kwa njia moja, by seven direction, I command them to scatter. Hiyo ni njia number one. Kama hiyo peke yake ndio unaelewa, huwezi miliki territory, huwezi, huwezi. Nisikilize mtu wa Mungu. Ya kwanza Mungu atakutia mamlaka, you fight. Ya pili ni wakati Mungu anakupigania. Ya pili ni wakati Mungu anakupigania. Nisikilize tu, maana ya pili, ya tatu ni superior kuliko ya pili hata. Nisikilize. Ya pili ni wakati, ya kwanza ni wewe unapigana, ni wewe unaomba, ni wewe unafanya mambo, ni nomo. Ya pili ni wakati Mungu anapigana. Nisikilize, Mungu hajawahi pigana vita vya mtu yeyote ambaye ndani yake aelewi sifa ni nini. Kama unataka Mungu aje apigane vita vyako, lazima utambue kitu kinaitwa the power of praise, kwa sababu hawezi akakuja kwa niaba yako kama uelewi. Nisikilize, Second Chronicles 16 verse 9 anasema macho ya Bwana inakimbia kimbia duniani mwote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya wao. Naomba Mungu achukue nafasi yako brother, achukue nafasi yako ajionyeshe. Nipe mstari huo brother.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao.
walioimiliki moyo kuelekea kwake. Kwa hayo ametenda upumbavu,
Lakini kwa hiyo ametenda upumbavu.
kwani tangu sasa atakuwa na vita.
Utakuwa na vita. Nisikilize mtu wa Mungu, get me right. Hii ni kiwango ambacho Mungu hakuna kabila anatafuta, hakuna wasomi ama wasiosoma ati ndiye Mungu anatafuta mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya wao. Na ndio sababu unasikia lugha ambayo nimekuambia Paulo anatumia, wakati ninaonekana niko dhaifu, hapo ndipo nina nguvu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa kuna ule anaweza chukua vita vyake. Now level hii ndio iwe possible, lazima uelewe kitu kinaitwa power of praise, nguvu ya sifa. Kama uelewi nguvu ya sifa, mtu wa Mungu, huwezi mleta Mungu level hiyo, haiwezekani. Nisikilize bwana, Second Chronicles 20 verse 12. Jehoshaphat anaomba maombi ambayo wewe na mimi huwa tunaomba.
lakini haina matokeo. Kwa nini? Listen to me. Let's get the scripture.
Ikawa baada wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya
Hapana, hapana. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo. Naongea na mtu ambaye mtu wa Mungu ako anataka kuenda kufanya mambo ambayo ni zaidi yake, ni zaidi ya mawazo yake. Mtu ana miradi ambayo haina resource ya kutosha. Mtu wa Mungu, weka mstari, weka mstari, weka mstari. Follow me please. Wakati Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu, nisikilize. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Kwa nini? Wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu, some na wewe, yanatazama wapi? Ukiomba mpaka hapo umefail. That's not the prayer. Mpaka hapo umeprovoke mbingu, lakini haujaruhusu mbingu ije ikusaidie. Unaweza provoke mbingu namna gani? Tuangalie verse 16 my brother, tukimbie hapo. You are doing good work. Fanya vizuri utakununulia soda.
mstari ni wa 16.
Yes. Na naomba tusome kwa ukuta. Acha.
16, kesho shukeni juu yao, tazama
Pasa, tusome. Pasa. Acha tusome ukuta. Doing good sir. Nataka tusome na hii na church. Unajua sometimes napenda hii. Angalia. Kesho, angalia, kesho shukeni juu yao. Tazameni wanakwea kwa kupandia sisi. Nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Next verse. Next verse. Wana nguvu kutuliko jamii kubwa kama hii. Nifanyeje pasa ndio Mungu achukue vita vyangu viwe vyake? Huko kwetu huwa tunaimba wimbo unaitwa Kaowe na Mwene, Kaowe na Mwene. Wangapi wanajua? Kwani niko Kenya gani? Kaowe na Mwene. Oh, niko home. Weka mstari baba. Simameni, hamuhitaji kupigana vita. Hii level ya pili hauhitaji kupigana. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Next verse. Angalia ni nini wanahitaji kufanya. Neno Yehoshafati akasujudu, wakaanguka mbele za Bwana, Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Kuna vita, lakini wameingia katika ibada ya maabudu. Wameshuka mbele za Mungu, wamekubali kujipanga. Angalia mstari unaofuata, mtu wa Mungu. Kuna kitu ambacho we are getting this. Vita haviwezi kuwa vyako kama haujui ibada ya kuabudu. Yesu akiwa anafundisha maombi akasema, mnatakapokuwa mkiomba mtasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe ni kumfanyia Mungu ibada. Na ibada iko na worship, ibada iko na praise, ibada iko na giving, ibada iko na kusujudu. Ina mambo karibu matano, iko na kuhani katikati. Nipe mstari mtu wangu. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korai wakasimama ili wasome na wewe wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Next verse. Nipe 20, 21, nipe 21. Thank you. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao muimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Next verse. Oh, I love this. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya Waamoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kushambulia Yuda, nao waka.
Bwana akaweka juu ya
Nao waka. Nao waka. Nao waka. Naomba mtu atakayechukua neno hili kama la kinabii aelewe nguvu ya sifa. Vita vyako na adui zako Mungu awashughulikie. Wakapigwa. Angalia mstari unaofuata. Walipotoka kwenda kuona. Kuna mambo ambayo umekuwa unapigana nayo. Kuanzia leo naomba Mungu, utakapotoka kwenda kuona, Mungu atakuwa amemaliza vita hivyo.
Na kuombea katika jina la Yesu, wakati utakuwa unaenda kuona hata wale mumewacha problems zikiwa zimekaa, ukienda kuziangalia mbingu iwe imeshughulikia hiyo problem. Kwani wana wa Amoni na Moabu waliwashambulia wenyeji wa mlima Seiri, kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakaanza kuuana wao wao. Unaelewa vile unaweza geuza vita, mtu wa Mungu? Waganga na wachawi wamekuinukia ufunge biashara, wenyewe kwa hiyo territory wakainukiana wakaanza kulimana. Nisikilize, kila mtu katika hii dunia kila siku uko na maadui 11,000. Uko na how many enemies? Pasa, unasema nini? Nifuate, nifuate. Maana leo hatuhubiri, tuko study. Every day wakati umeamka hivi kuna watu 11,000 wanakutafuta. Sasa usipoelewa siri kama hii hautaweza kuamka, maana kuna nguvu inaitwa nguvu ya mavumbini ambayo imeapa huwezi toka mavumbini. Is the force ambayo ufalme wa giza unaitumia sana kucontrol anga na territory. That is why Anna anasema hivi, Mungu umuinua mtu kutoka mavumbini. Kuna mahali ambapo kuinuka kutoka mavumbini si rahisi. Sasa mkono wa Mungu una uwezo wa kusaidia. Nisikilize, that is why Psalms 91:7 anasema 1,000 wataanguka ubavuni pako na 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume, wala hakuna mtu atakaribia hema yako. That is how spiritual it is. Ni jinsi gani unaweza tikisa ufalme? Nifuate. Nimekwambia Mungu anatumia kitu kinaitwa utisho. Psalms 91 verse 7, if I'm not wrong. Hata watu elfu.
Ijapo watu 1,000 waanguka umbavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Angalia mtu wa Mungu, hata watu 1,000 wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000. 10,000 plus 1,000 ni how many? How many? 11,000. Si kweli? Lakini anasema wote hawatakukaribia kwa sababu kuna kitu lazima usekiwe. Now, kitu cha kwanza tumesema Mungu atakufundisha kupigana vita. Hiyo ni almost 90, 100% wote tunajua. Kitu cha pili ni vile wewe utamleta Mungu, especially wale hamuelewi nguvu ya kuabudu, nguvu ya kusifu. Nashukuru Mungu because of my father. When we talk habari za kuabudu Mungu, unless wewe utaki, is a worshipper. The Spirit of the Lord is upon this man of God. Sometimes I put his worship songs and I listen to my father. From that is when I get the message to go and preach. I listen to his worship. In that process, I get the message to go and preach. If you don't understand nguvu ya kuabudu, mtu wa Mungu, hata utukuhubiriange miaka yote, huwezi badilisha spirit fulani. Kitu cha pili, cha tatu, wewe haupigani, Mungu hapigani. Nisikilize. Pasa, mimi sipigani na Mungu hapigani, lakini anawekanga kitu kinaitwa utisho kwenye anga. Wewe haupigani, Mungu hapigani. Hiyo ni zaidi ya maombi, hiyo ni zaidi ya nguvu zako, hiyo ni zaidi ya pesa zako. Maana sasa Mungu na wewe nyote mmefanya the right thing. Sasa vita vinakuwa kile ambacho kinafanya kazi ni kitu kinaitwa utisho. Nisikilize mtu wa Mungu. Walipotoka watu 12 kwenda kuangalia nchi, maandiko inasema hivi, wakaingia katika nchi, wakaona majitu makubwa, wakaogopa. Listen to me. Walipoogopa, maandiko inasema hivi, wakatoka. Can I get Joshua chapter 2 verse 10 if I'm not wrong? Niwekee kwa ukuta, niwekee kwa TV, kwa screen, my brother. Doing a good work. 10.
Yoshua 2:10, maana tumesikia jinsi Bwana alivyo ya kukausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
Maana aha.
Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Amori na waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, waliowaangamiza kabisa.
Yes.
11. Na mara tuliposikia Hayo, mioyo
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu,
yetu iliyeyuka,
angalia, hawako vitani. Angalia mtu wa Mungu, Mungu hayuko vitani, lakini kuna kitu kinaitwa utisho. Mtu wa Mungu anaweza vunja duka la mtu hapa na waruke hii wavunje ingine hapa na hii iko hapo hapo. Kile kitu ambacho kinaweza kikaprotect huyo mtu inaitwa the fear of God upon the enemies. Nisikilize, tumesikia na mioyo yetu, anasema imeyeyuka.
wala haukusalia ujasiri wowote
Hakuna ujasiri wowote uliosalia.
katika mtu yeyote awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini.
Nisikilize, hii ndio level ambayo Mungu au walipokuja 12, watu 10 wakasema hiyo nchi hatuwezi tukaingia, maana ina majitu. Kweli kuna matunda, kweli kuna asali, lakini hatuwezi tukaingia. Mungu alikasirika na wao. Mtu wa Mungu nisikilize, akasema hivi, wote watakufia jangwani. Hakuna mtu alivuka except two people ambao ingawa kuna majitu, lakini waliwaambia watu tuna uwezo. Sasa nisikilize, weka mstari. Kundi kama hilo ambalo mioyo yao imeyeyuka na kila mtu ujasiri wake umeondoka, hao watu wameshindwa ama hawajashindwa? Wameshindwa ama hawajashindwa? Wameshindwa. Lakini hawa watu wakakosa jicho la kiroho. Naomba Mungu aweke utisho kwa anga ambayo chochote kilikuwa kizito. May God tremble the power and forces of darkness. Alipotisha hii, akampata kijana anaitwa Caleb. Akasema, Caleb, kama umesema positive, anasema ni mtu ako na roho ndani yake. I think Numbers 14:24 ama 23, anasema Caleb ni mtu ambaye ako na roho nyingine ndani yake, maana amekataa kukubaliana na wale 12. Wale watu walimanage kuvuka kutoka jangwani wakaingia nchi ya ahadi, ni watu wawili katika hiyo generation, wengine wote walikufa. Mungu akazaa kizazi kingine, anaitwa Joshua na Caleb. Kwa nini? Maana roho yake. Nipe Numbers 14:23. Numbers 14:23. Numbers 14:23.
Hakika yangu na hawataiona hiyo nchi
Aha.
iliyowaapia baba zao,
Hawataiona. Mungu amekasirika, ameweka utisho, ameweka sauti yake, watu mioyo imeyeyuka, wamepoteza ujasiri wao, na jeshi ambalo Mungu amelituma kwenda kumiliki nchi wanacheza. Unaelewa kwa nini huwa unamsaliti Mungu sometimes? Huwa unamsaliti Mungu sometimes. Mbingu inateta. Nisikilize, kuna watu ambao sometimes heaven inalia. Maana ile mamlaka Mungu amekupa, ameshapambana already, na wewe bado unanungunika. Ukiingia katika manunguniko, Roho wa Mungu huwa anakuacha. Anatamani sana ushirika na Roho wake. Nipe mstari, mtu wa Mungu.
wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Aha, 24. 24 verse 24.
24. Lakini mtumishi wangu Kalebu,
Lakini mtumishi wangu Caleb,
kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake,
kwa sababu alikuwa na roho nyingine ndani yake,
naye ameniandama kwa moyo wote,
naye ameniandama kwa moyo wote,
nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
nitamleta. Ako na roho nyingine. Aliona hali hii kwa jicho tofauti, aliona hali hii kwa ango tofauti. Kumbe Mungu ameenda mbele yetu. Nisikilize, kama haijafika point ambapo unaweza ukamwona Mungu zaidi ya maombi yako, bado ati lazima ukaombe ndio ukatoe udhihirisho, bado kuna vitu ambazo Mungu anataka kufanya zaidi ya maombi. Waefeso 3:20, atukuzwe Baba anayeweza kufanya mambo zaidi ya maombi na kufunga kwako. Mtu wa Mungu, zaidi ya kuwaza kwako, zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda, zaidi ya vile niombavyo Yesu anaweza kutenda, zaidi ya vile niombavyo Bwana anaweza kutenda. Oh Baba, Zaidi ya vile niwazavyo.
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niwazavyo.
Oh, e Bwana,
Bwana anaweza kutenda.
aiya zaidi ya vile nionavyo.
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile nionavyo.
Oh,
Bwana anaweza kutenda.
aiya zaidi ya vile niwazavyo mimi.
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niwazavyo.
Oh,
Bwana anaweza kutenda.
naweza kuona roho ya mtu iliyoenda mbali akirudi katika recovering position yake. Naona mtu aliyekuwa amechoka, Mungu anampa nguvu mpya tena za kuinuka. Nisikilize, kuna vitu ambavyo ni zaidi ya mahesabu yako. Waefeso 3:20, mtu wa Mungu,
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
kuliko yote tuyaombayo
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Watu wengi huwa wanaua nguvu iliyo ndani yao kwa sababu ya kunungunika. Sometimes ukapitia hali ni ngumu, my mom, I understand. Hali ikawa nzito, kaangalia, kashindwa kama kumeendaje. Lakini katika hali hiyo ukiweza kusimama imara, umpe Mungu ibada, umwabudu Mungu katika hali hiyo, mruhusu Mungu afanye na wewe vile anavyotaka. Mbona unamlimit Mungu katika maisha yako? Why sometimes huwa mnamlimit Mungu? Mkamlimit Mungu kimasaa, mkamlimit Mungu katika maombi, ati kama sijaomba sitapata. Mungu anaweza akawa amenifinyilia sana, kama ile mambo ninaweza ongea tu ndio ataweza kunifanyia. Sometimes akili zangu ni kidogo, lakini kuna Mungu ambaye ni zaidi ya vile tunaweza kuona. Andike nasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya maombi, zaidi ya kuwaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Hii ni kitu ambayo mtu wa Mungu unahitaji kuchunga. Na ndio sababu mhubiri, mwandishi wa Proverbs Solomon anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Wakati Mungu anataka kupigana vita vyako, huwa anaruhusu moyo wako uone Mungu aliye mkubwa. David, utaweza kupigana na huyu mtu amekuwa kwa vita miaka yote, wewe ni kijana mdogo. David akasema hivi, ni kweli nguvu zangu zaweza kuwa haziwezi, lakini one day nilikuwa ninaangalia kondoo ya baba yangu, simba akaja, Mungu akanisaidia. Dubu akaja, Mungu akanisaidia. Hata leo kwa huyu Mfilisti asiyetahiriwa, huyo Mungu aliyenisaidia atanisaidia leo. Mimi natangaza hivi, ile aliyekusaidia katika vita uliopigana mwezi wa 5 atakusaidia raundi hii. Aliyekupigania vita mami, hali hiyo umepita, kwa mtu wa kawaida angelivunjika moyo, lakini bado umesimama leo. Hata kesho utasimama, next year utasimama, forever. Mungu ataenda na wewe. Aliyekusaidia yeye ni yule jana, leo na hata milele, hajawahi badilika. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia. Ako na power, ako na uwezo, ako na mamlaka zaidi ya vile unavyoweza kuona. Kunaye Mungu anaona mbali kukuliko. Kunaye Mungu ako tayari kubeba mzigo wako. Yumiriria, my sister, jikaze tena. Keep moving ahead. Songa hapo mbele, barabara ipo. Natangaza hivi, kuna njia pale mbele. Sometimes inakaa haionekani, but keep moving. Keep moving.
Hata kama sometimes mawimbi inakuwa ni tough, but usikubali mawimbi distract maisha yako. Usikubali kutoe kwa maombi, usikubali kutoe kwa Mungu. Hiyo level unayomwamini Bwana, tembea na Mungu level hiyo tu. Atakuja one day, atakufundisha mambo ambayo haukuwa unaelewa, na hapo ndipo mwanzo wa maisha yako kuona direction ambayo si ya kawaida. Hey my God, sometimes wataulizana ni yeye ama si yeye. Maandiko inasema hivi, huyu kijana akawa anatembeanga kipofu. John 9 akazaliwa kipofu, ametembea kipofu, lakini one day akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akachukua udongo akamweka, akamwambia nenda ukaoge Siloama. Alipoenda Siloama, maandiko inasema hivi, watu wakamuona ni yeye alikuwa anaona, wengine wakasema si yeye, wengine wakasema ni yeye, lakini ijapokuwa hawakuwa wanaelewa, yeye akainuka akasema ni mimi, nilikuwa kipofu, leo ninaona. Natangazia mtu hivi, atasema nilikuwa maskini, leo ni tajiri, nilikuwa nimekataliwa, leo nimekubalika, nilikuwa chini, lakini Baba ameniinua. Mtu wa Mungu, some things when we try to explain, it's difficult to explain by the language of men, but by the Spirit of the Lord we are in the track. Amewezaje kuona? Si yeye. Nipe mstari wa 8, mtu wa Mungu, nipe mstari wa 8. John 9, if I'm not wrong, verse 8. Ni yeye. Maandiko inasema wanashangaa, ni yeye ama si yeye? Naona mtu ambaye watu wataulizana kama ni wewe, kama ni wewe, ni huyu alikuwa anafagia, ni yeye alikuwa anafagia, leo ana drive gari zake, ni yeye alikuwa anaosha, Mungu ameinua.
Yohana 9:8. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani
Wale walimuona zamani, madharau yao itafika mwisho.
walimuona zamani.
Madharau yao itafika mwisho. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, roho ya dharau katika jina la Yesu, mlango huo ninafunga. Roho ya mazoea ninafunga mazoea. Roho ya kufinyiliwa naondoa. Wale walimuona zamani, usiwahi mzoea mtu ambaye anatunza traka ya Mungu. Unaweza mzoea muda si muda, vile atachomoka huwezi kueleza. Na mimi nakuombea uchomoke kama risasi. Kwa jamii ya kwenu uchomoke kama risasi. Hapo unafanya kazi uinuke kama mshale. Yaani hawataeleza, lakini promotion zako utazipata. Vile utainuka huwezi elezea. Ninatangaza hivi, wale ambao mmekuwa mnahudumu katika level ya kuhudumu inakaa ni kama mazoea, naomba Mungu wa baba yangu akupe testimony si ya kawaida, mpaka watu wajue kumtumikia Bwana si hasara, ni faida. Kumtumikia Mungu, mtu wa Mungu, si hasara. Kama ingelikuwa hasara, wengi wetu tungeliisha, tungelikosa testimony ya kuambia watu. Lakini Mungu ametuheshimisha. Mungu ametuheshimisha. Atakuheshimisha. Atakuheshimisha. Tuliambiwa haiwezekani, hakuna pesa kiganjo, anga imekataa. For your information, tumelipa karibu 3 million uwanja. Yaani mtu wa Mungu, zimetoka wapi? Jehova anajua. Kwena gai mnene mudik mudik dik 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 dik. Sometimes unajua shetani alitufinya akatunyanyasa, ikaona kama ni nini. Sasa siku hizi tunamtandikanga kama karatasi. Stupid. Kwenda huko. Piga na wana. Piga na wana na come on. Kwenda huko. Amen. Naomba Mungu kile kilikuwa kimekutisha, Mungu akupe power ambayo utaishika hivi, ung'oe utupe huko. Natangaza hivi, aliyekuzoea ninatoa anga ya mazoea, pokea heshima. We carry honor, favor, favor, Esther favor, yani Joseph favor, nabeba favor. Kuna mzee alibeba kuku yangu ilipotea 14 days, siku 14. Ukiiba yangu na kufuata mpaka kwa mfuko wa kitanda.
Natafuta kuku bana, nataka nikule kuku sipati. Eish, unajua mimi kuku ukicheza na kuku nitakupata. Nikauliza ule anahusika, Robert, kuku iko wapi? Kaniambia mzee, kuku ilienda na haijarudi. Wananitanga mzee. By the way, mimi ni kijana. Niliwaambia nikikupata umeniita mzee utaona.